Mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu sana katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania, lakini pia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Leo tuko katika kipande cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Morogoro mpaka Makutupora, na hapa tulipo ni eneo la ujenzi wa stesheni ya Dodoma. Kama unavyofahamu mtazamaji, zege halilali na kazi inaendelea. Jina langu ni Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea, na leo tuko hapa kwa ajili ya ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Waitara Mwita Mwikwabe, ambaye yuko hapa kuangalia maendeleo ya ujenzi wa kituo hiki ama stesheni hii ya SGR hapa Dodoma, lakini pia ataangalia maeneo mengine ya kipande hiki cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa cha Morogoro mpaka Makutupora. Kama ambavyo unaona nyuma yangu, mheshimiwa ameshafika na yuko hapa akipata maelekezo mbalimbali kuhusiana na maendeleo ya ujenzi kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja Kungu Kadogosa. Kama alivyokufahamisha, mpiga picha ni Agustino Bulegea. Karibu mtazamaji, tuwe sote mpaka mwisho wa taarifa hii.
Mheshimiwa Naibu Waziri baada ya kukagua ujenzi wa stesheni ya Dodoma itakayonakshiwa kwa mfano wa mawe yanayopatikana jijini Dodoma, alitembelea pia kambi ya Ihumwa na hapo aliweza kupata maelezo ya kina juu ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, ikiwa ni pamoja na faida zitakazopatikana baada ya mradi kukamilika sambamba na zile zinazopatikana wakati huu wa ujenzi, zikiwemo ajira, mapato ya serikali pamoja na ujuzi kwa wafanyakazi wazawa. Baada ya maelezo hayo, msafara ukaelekea nje kidogo ya eneo la kambi ya Ihumwa katika ujenzi wa marshalling yard, yaani karakana itakayotumika kupanga treni ndefu za mizigo, lakini pia hata matengenezo ya treni za umeme zitakazotumika katika reli hii ya kisasa ya SGR. Akiwa hapa marshalling yard, Naibu Waziri Waitara alipatiwa maelezo ya maendeleo ya ujenzi na meneja mradi wa kipande cha Morogoro hadi Makutupora, Mhandisi Tito Mateshi. Na kama unavyoshuhudia mtazamaji, ujenzi unakwenda vizuri. Mtazamaji, katika kipande hiki cha pili cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kazi za utandikaji wa reli zimekwisha fanyika katika baadhi ya maeneo, ambapo kazi za uwekaji wa tabaka la pili la kokoto na uchomeaji wa reli zinaendelea. Mathalan hapa katika kipande cha katikati ya Ihumwa na Igandu mkoani Dodoma, ambapo Mheshimiwa Waitara amepata fursa ya kujionea uchomeaji wa reli kwa njia ya umeme, kitaalam flash butt welding. Zoezi hili litaifanya reli hii kuunganika na kuwa chuma kimoja, matokeo yake kuzuia mtikisiko kwa treni za umeme zitakazotembea juu ya reli hii ya SGR. Vile vile, naibu waziri Waitara akiwa katika kiwanda cha utengenezaji wa mataruma kinachopatikana umbali wa kilomita 395 kutoka Dar es Salaam, chenye uwezo wa kufyatua mataruma zaidi ya 1000 kwa siku, ameshuhudia mchakato mzima wa utengenezaji wa mataruma hayo ya SGR. Mtazamaji wa TRC Reli TV, malighafi zinazotumika katika kiwanda hiki kama vile saruji, maji, kokoto na udongo, vyote vinapatikana hapa hapa nchini. Na kubwa zaidi, kiwanda hiki sasa kinaendeshwa na wazawa kama unavyoshuhudia. Na sasa mtazamaji, msafara wa naibu waziri Waitara akiambatana na mwenyeji wake mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja Kungu Kadogosa unafika umbali wa kilomita 278 kutoka Dar es Salaam, eneo la ujenzi wa mahandaki ya SGR Kilosa mkoani Morogoro. Handaki namba 2 lenye urefu wa mita 1033 ambalo ni refu zaidi nchini ndio kituo cha tatu cha ziara ya naibu waziri Waitara. Hapa anakutana na vijana wanaofanya kazi za ujenzi katika daraja refu zaidi katika kipande hiki cha pili lenye urefu wa mita 487 likiunganisha handaki namba 2 na upande wa pili wa mto Mkondoa.
Akiwa katika mazungumzo na vijana hawa, naibu waziri Waitara anatilia mkazo swala la uzalendo na kujitoa kuwa walinzi wa mradi huu.
Lakini la pili, kulinda wahalifu wote ambao watajaribu kuharibu miundombinu hapa, lakini pia ni miongoni mwenu kwa watu ambao ni waaminifu. Kama serikali imekuheshimu na maelekezo ni kwamba angalau vijana wetu wapate nafasi ya kufanya kazi hapa, ili fedha ambayo inapatikana, kwa sababu ni kodi ya Watanzania na nyinyi mnufaike. Alafu mtu tena kaanza udokozi, umepewa kifaa kama hicho, jioni hakionekani, wamekuja wageni wameweka hapa kempu, mtu ameweka simu yake haionekani, vitu vingine, ni kitu ambacho hakikubaliki. Sawa? Kwa wenyewe mkishapata fursa kama mnazungumza, mnakubaliana kwamba sisi lazima tuwe wazalendo namba moja, na kama kuna mwenzenu mmoja atakuwa mdokozi, mna maana yake mnamkanya na ikiwezekana na kumshughulikia pia na kutoa taarifa kwenye mamlaka.
Mtazamaji, handaki namba 2 limekwisha kamilika kwa 100% na tayari reli imekwisha tandikwa. Naibu Waziri Waitara akiambatana na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja Kungu Kadogosa, wahandisi kutoka shirika la reli na kampuni ya mkandarasi Yapi Markez wanapata fursa ya kutembea ndani ya handaki hili na kujionea kumbukumbu ya saini ya hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyoiweka Juni 29 mwaka 2020 alipozindua ujenzi wa mahandaki haya. Mtazamaji, ujenzi wa mahandaki haya utasaidia kuivusha reli yetu ya SGR katika mto Mkondoa ambao umekuwa ukileta adha mara kwa mara unapofurika. Tukiachana na handaki namba 2, handaki namba 1 pia limekamilika kwa 100% na sasa kazi za utandikaji wa reli ndizo zinazoendelea. Naibu Waziri Waitara analishuhudia hilo.
Huo ni mradi ambao kwa kweli mradi wa kumbukumbu kubwa, mradi ambao umeanzishwa na Mama Samia pamoja na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ni mradi ambao utakuwa na kumbukumbu kubwa, utabadilisha maisha ya Watanzania wale wote ambao wamepata fursa, kuanzia viongozi wenyewe wa TRC, ukianza na mkurugenzi mkuu mtendaji, wasaidizi wake, vijana wetu wasomi, wataalamu, technician, maengineer, wananchi wa kawaida ambao wamepata kazi ya kutoa huduma ya vyakula, vibarua, kutoa labda maji, chochote ambacho wanahusika hapa. Wajua kwamba mradi huu ni mradi mahususi kwa Tanzania, wawe ni wazalendo wa kwanza, wausimamie vizuri, iwe ni kwa mgeni au mwenyeji, ili ukikamilika ulete manufaa. Watu wa maeneo yote ambao huu mradi utapita, kwa maana kutoka Dar es Salaam, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dodoma mpaka Singida, nenda mpaka Tabora, uende mpaka Shinyanga, uende mpaka Mwanza. Huu utakuwa ni mnyororo mkubwa sana wa thamani, kwa sababu huku kuna station nyingi za kutosha. Inaposimama wale wasafiri watapata huduma, kama ni chakula, kama ni maji, kama ni maziwa. Lakini hapa pia kuna huduma mbalimbali zitaendelea. Sasa kila mtu utaona kama mradi huu unamgusa. Maeneo haya ambayo mradi utapita, ina maana watu wetu watakuwa wanalima mazao, watasafirisha. Hapo naambiwa kutoka hapa kwenda Morogoro utakuwa unakimbia kwa spidi ya 160 kwa saa kwa ile treni ya abiria. Lakini treni ya mizigo ni spidi 120 kwa saa. Maana yake mtu anaweza kuchagua tu mwenyewe uende na kutumia lori ambayo inachukua muda mwingi na trafiki jamu ipo, au tumie hii treni yetu ya kisasa ambayo inakimbia kwa spidi kubwa sana. Kwa hiyo utaona kwamba pia mtu atakuwa anaweza kufanya kazi yake. Unaweza ukaishi Morogoro ukafanya kazi Dar es Salaam, unaweza ukaishi Dodoma ukafanya kazi Dar es Salaam, au vyote itakavyokuwa. Kwa hiyo ni jambo kubwa kweli ambalo tumeambiwa. Mimi nimekuja hapa kudhibitisha kwamba tupo tayari kusaidiana na sisi, na nimewaelekeza watu wa TRC, mkandarasi na watumishi wote na wananchi ambao wanahusika hapa. Kama kuna changamoto yoyote ambayo inaweza ikapelekea mradi huu kukwama kwa namna yoyote ile, tafadhali sana changamoto hiyo isilale siku hiyo. Zege hailali, amesema Mama Samia. Ni lazima utoe taarifa haraka. Kwa hiyo lazima tugawane kazi. Kama wewe ulipewa kazi ya kuchanganya zege, ukiona unakwamisha utoe taarifa kwa mamlaka inayofuata. Kama ulipewa kazi ya kuleta hapa mataruma, gari imeharibika, useme. Kama wewe ni engineer, umeona kuna shida imepatikana, useme. Kama ni mkandarasi, na hasa kwenye sehemu ya malipo. Bahati nzuri hapa tangu naondoka mwaka mdogo nafika sijapata malalamiko hayo. Changamoto ambazo zimekwamisha mradi zinaeleweka. Mambo ya COVID-19 ni jambo la kitaifa, ni janga la kidunia, linafahamika kwamba maeneo mengine kulikuwa na lockdown. Kwa hiyo baadhi ya wataalamu wetu wa eneo hili hawakushiriki, lakini pia changamoto ya mvua tusingeweza kuizuia kwa kweli. Lakini kwa namna ilivyo, hali ikiendelea kwa hivyo hivyo, spidi itaendelea na hatimaye tutafikia ndoto yetu ambayo ni matarajio ya Tanzania sana.
Mimi narudi kusema kwamba eneo hili ni eneo mahususi. Baada ya mradi huu kukamilika, inawezekana historia ya Tanzania itabadilika, lakini pia wataalamu wetu pia wataaminika sana. Kwa hiyo nawasihi wale wapata fursa wafanye kazi kwa weledi mkubwa sana. Wao ni upesi wa kujifunza, uaminifu, wazalendo, ili jambo hili pia ilete heshima kwa nchi, lakini pia hata vijana kwenda kujifunza kusoma mambo kama haya na hatimaye tuweze kubadilisha maisha yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania ndugu Masanja Kungu Kadogosa ameeleza kuwa maendeleo ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora mkoani Singida ni mazuri, huku kazi ikifikia zaidi ya asilimia 57.
Mpaka sasa hivi tumeshafikia asilimia 57.56. Kwa hiyo tunaelekea asilimia 60 sasa. Na kama ulivyoona tulivyopita huko, ujenzi unaendelea kwa nguvu, na lengo kwamba tutaunganisha kutoka Ihumwa kwenda mpaka Pugu. Mambo yakienda vizuri by end of August tutakuwa tumeshaunganisha kote. Ndio program ambayo tunayo. Lakini mambo ya ujenzi tunaendelea na ujenzi, na kama maelekezo yalivyotolewa na serikali ni kwamba sisi tuendelea kusimamia kwa nguvu zetu zote na kuona kwamba wafanyakazi TRC, washauri consultants na contractors, lazima kuwepo na discipline ya hali ya juu katika nini? Katika mradi huu. Kwa sababu tuko wengi, tuko zaidi ya watu 20,000 tuko tunashiriki hapa. Unapokuwepo hakuna discipline au hakuna order, hii inakuwa ni shida. Kwa hiyo sisi kama Mheshimiwa Naibu Waziri tukuahidi tu kwamba tutaendelea kusimamia huu ujenzi kwa nguvu zetu zote, lakini vile vile kwa uzalendo na utii kwa serikali, lakini na kwa nchi yetu.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, na hatimaye ziara hii ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi imefikia hapa katika handaki namba 1 linalopatikana Kilosa mkoani Morogoro, na kama unavyoona ameweza kujionea zoezi la utandikaji wa reli ambalo linaendelea hapa katika handaki hili, na akiwa hapa ameweza kujionea kazi mbalimbali ambazo zinaendelea, na kama ambavyo imekuwa ni ahadi ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, kazi inaendelea, na kama ambavyo unaona mtazamaji, kazi inaendelea. Reli ambayo tunaizungumza ndio hii hapa, standard gauge ndani ya handaki namba 1 la reli ya kisasa SGR. Ni kipande cha pili cha kutoka Morogoro mpaka Makutupora. Jina langu ni Hemed Mohamed, mpiga picha alikuwa ni Agustino Bulegea kutoka hapa Kilosa mkoani Morogoro. Hatuna la ziada, tunasema zege halilali, kazi iendelee.